Ali, popote pale ulipo, mimi kijana mwenzio natafuta maisha. Mimi ni kijana mwenzio natafuta maisha kama unavyotafuta wewe. Naomba, naomba, kama kweli una nia mbaya, nirudishie tu hela yangu, nirudi nikatafute maisha yangu mengine. Wala kuishi Arusha sitaki tena, sihitaji tena. Ila kama umeamua kunidhulumu, Mungu atakulipa kwa njia yoyote ile. Mimi namwachia Mungu, ila Mungu atanifungulia njia nyingine na mlango mwingine.
Jina langu naitwa Pascal Justin Shio, ni mkazi wa Dar es Salaam, ni mfanyabiashara, nipo Kariakoo, mtaa wa Mchikichi na Livingstone. Kuna klipu nimeona inatembea kwenye mitandao ya kijamii ya kijana anayejiita Emmanuel Kimario. Huyu kijana kiufupi, jina analotumia kwanza sio la kwake. Jina lake anaitwa Emmanuel Asenga, ni mkazi wa Kibosho, Kirima Kidachini. Alikuwa ni kijana wangu wa kazi Dar es Salaam hapo. Huyu kijana ameondoka dukani kwangu tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka jana, akiwa anaenda kula sikukuu Moshi. Na tangu alivyoondoka hakuwahi kurudi. Alivyoondoka kwenda kula sikukuu kijijini, baada ya kufika kijijini alianza kuwa ananipigia simu na kunitumia message nirudi. Mimi nikajiuliza kijana kwa nini ananiuliza arudi? Na hapo na mimi nilikuwa nimeshapata fununu kwamba kijana ana mkono wa kuiba. Kwa hiyo na hisi alikuwa ameshaambiwa kwamba nimeshajua. Ndio akawa ananiuliza nirudi. Mimi sikuwahi kumjibu mpaka mwezi wa pili mwanzoni mwanzoni ndipo nilipoanza kupata wateja wangu wakija dukani kwamba huwa wanatuma hela kwa huyo kijana ambaye alikuwa yuko dukani kwangu. Na mizigo anawadanganya kwamba gari limeharibika, oh mara sijui mizigo sijui bana imechelewa kufika. Yaani alikuwa anawadanganya na wateja ambao alikuwa anatumia mizigo mpaka Kongo. Kwa hiyo alichofanya yeye, alikuwa na wale wateja wanamtumia hela, mizigo hatumi kwa sababu hayupo tena dukani. Na baadhi ya wateja walivyokuja ndio nikashtuka kwamba wateja hao nilikuwa sina namba zao za simu, kwa sababu mara nyingi mimi nakuwa sikai dukani. Kwa maana hiyo wateja walivyokuja kulalamika kwamba amefanya muamala kupitia kwa Emmanuel na alikuwa akiwatumia bidhaa zile zilizokuwepo dukani kwangu kwa bei ya chini, na wao walikuwa wanahamasika kuandika kwa wingi, wanaandika oda zao kwa wingi, wanamuingizia hela, anawadanganya ameshawatumia, kumbe kijana hayupo kwangu, yuko Moshi. Mara nasikia alionekana Mwenge. Ndio nikaenda polisi kwa jukumu la kuanza kumtafuta. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwamba anatafutwa na polisi na rabii yake iko kituo cha lichukulia Msimbazi, na kuna mteja mwingine ana rabii yake iko Mwanza, mwingine iko Zanzibar, mwingine iko Tanga, ambao aliyowatapeli. Kwa hiyo kiufupi, kwa hiyo kijana ni tapeli, yaani mwizi tapeli, tena anaonekana ni mzoefu mpaka ameweza kubadilisha majina. Kiufupi, huyu kijana mkitaka kupata ushahidi wake, mchukue simu yake, muandike namba zangu, muandike na namba ambazo nitakazowatumia zote za vijana wa kazi nyumbani, vijana waliokuwa wanakaa nao, kila kitu, ushahidi wa simu. Shikeni simu yake, andikeni hizo namba, yatatoka majina gani, na hizo namba mnaweza mkapiga kwa watu wowote ambao nitakazozituma hapo. Hata mkitaka watu 10, 20, niwatumie namba, muulize mnamfahamu kijana kivipi, watawaambia kijana alikuwa ni kijana wangu wa kazi. Baada ya kuchukua hela dukani kuja kuwa anashtukiwa kwamba ni ana mkono wa kuiba, alivyoacha kazi karudi kuwatapeli wateja, na namba za wateja waliotapeliwa baadhi ninazo na zipo polisi.
Wanadai mali zao, wanadai hela zao, ziko polisi mpaka sasa hivi, ziko kituo cha Msimbazi. Kwa hiyo kijana ni tapeli.